Wakulima wa kahawa wamesaidiwa na serikali. Tunajua sasa bei ya kahawa mbeleni ilikuwa shilingi 50, sasa imefika karibu shilingi 150. Mkulima wa kahawa anafaidika. Ukulima wa sukari pande za Western ulikuwa umeharibika, serikali imepanga ukulima wa sukari. Sasa hata mwaka huu Kenya haijatoa sukari kutoka nchi za nje, tumetumia sukari ambayo inakuzwa hapa Kenya kutoka kwa factory zetu, na bei ya sukari imeanza kurudi chini. Vile vile tumeongea na Mheshimiwa Rais, tukamweleza vile wakulima walio Mount Kenya wanasaidika na ukulima wa kahawa, wanasaidika na ukulima wa majani chai, wakulima wale wako sehemu za Western wanasaidika na ukulima wa sukari. Vile vile wakulima ambao wako Machakos, wakulima ambao wako Makueni, wakulima ambao wako Kitui, ni lazima watafutiwe ile tunaita value chain, ipewe pesa ya serikali ndio na wao waweze kusaidika kama wale wengine wa nchi ya Kenya. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Na tumesikizana na serikali kwamba pulses ambazo ni cowpeas, ndoko, pulses ambazo ni nzuu, pulses ambazo ni ndengu, kuanzia budget ya mwaka huu zitakuwa na pesa ya kusaidia mkulima wa kawaida kama vile mkulima wa kahawa na sukari na majani chai anasaidiwa na serikali. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Vile vile tumesikizana kwamba ukulima wa matunda ikiwemo machungwa na maembe ambao yanakuzwa hapa Machakos, yanakuzwa Makueni, vile vile watapewa pesa ya serikali ndio waweze kujisaidia kama vile wakulima wa sehemu zingine za Kenya wanajisaidia.